Kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Sijui Angola, sijui Kongo, ni kundi la kifo lile. Yeye ataona kwa Madagascar, kama anataka kujua kundi la kifo, atawaona Madagascar wanaofanana. Yatisha sisi. Yeye ndo ataona Madagascar wanafananaje. Tishia sisi Morocco. Sisi tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio hivyo tu, jana kapambana. Ukitaka kujua Kenya wanatuogopa, jana wamepambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsi angekubali ende sare ile, afu aone moto. Sasa hii kuzungumzwa sana hii, maana yake sisi ni wakubwa na watu wanatuogopa, watu wanatuhofia kama Tanzania. Tusijichukulie poa. Huyu Morocco kwetu sisi ni underdog. Yaani naweza kufanya discussion popote na mtu yoyote, ni underdog kwetu Morocco. Sisi we have better players by far kuliko wao. Better players. Hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu ya kuwa na hofu hata moja mbele ya Morocco. Tumeruka na Morocco, wale wanakuja na nani na kina Ziyech, tumeruka nao vizuri tu. Kina Ziyech wanakula kuku wanne kwa wiki. Tumeruka nao vizuri tu. Tushinde kuogopa hawa wenzetu kila siku tunakutana nao kwenye Wydad, tunakutana nao kwenye Raja hawa. Hawa tunakutana nao kila siku hawa. Kila Champions League ndio hawa hawa. Leo hii tuwahofie eti Morocco hawa. Jana mimi nilikuwa naangalia mechi jana mheshimiwa na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa. Nilienda pale kambini jana. Wallahi nawapia wachezaji wa Stars walikuwa wanaomba dua Morocco ndo waje.